Kuletea kiberiti. Mama, zawadi yako hii hapa. Fumba macho, fumba macho, mama nikupe zawadi. Kiberiti. Hivi huyo mtoto utamwona ana akili nzuri kweli? Sasa mawazo ya mama sasa ameshaanza sasa kuwaza hapo, yani napata wakisi. Napata wakisi. Yaani zawadi ananiambia mwanangu nzuri niliyemzaa nikamlea, amepata kazi. Ananiambia analeta zawadi, analetea kiberiti kweli? Haingia akilini. Kumbe ndivyo tunavyokwenda kwa Mungu. Mungu wetu anaposubiria sasa kwenye kitunga cha sadaka, angalie watoto wanao. Unajua sadaka inadhihirisha upendo ulionao kwa Mungu. Mambo kama matatu yaliyobeba sadaka. Sadaka inaonyesha utii unaomtii Mungu. Sadaka inaonyesha upendo unaompenda Mungu. Kwa hiyo vile unavyotoa ndiyo upendo ulionao kwa Mungu. Kweli, yaani mtu unayempenda huwezi kumpa kitu cha ovyo bwana. Yaani mtu kabisa eti umepata kamchumba kazuri kanakuchumbia, eh? Kanakuletea zawadi kweli, kanakupa 100, kanakupa 100 kweli, utasema wewe ni mchumba huyu, 100 amekuletea zawadi sasa nyumbani hapo, siku nyingi hamjaonana, labda alikuwa kazini, anakuletea 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na tabia ya kuwatolea watoto wake sadaka, na zile sadaka zilienda kujenga umoja wa watoto. Ukisoma maandiko, watoto wa Ayubu walikuwa wana umoja sio wa kawaida, kiasi kwamba hata wakifanya sherehe wanafanyia pamoja, wakipika chakula wanaenda kulia pamoja. Hamjasoma, muda hautoshi. Kwa hiyo ile sadaka ilitengeneza mambo mazuri ndani ya watoto wa Ayubu. Kwa hiyo tuwe na sadaka ya tuwe na tabia ya kuwatolea watoto wetu sadaka. Hata ukipita mchango wote hapa kanisani, usikubali kutoa we mwenyewe, watolee na watoto. Ambia mimi natoa 10,000, watoto nina watoto wawili na watolea 5,000. Alafu ndio uone baraka za Bwana zitakavyomiminika. Wale watoto nawajengea kitu kizuri katika